Kisiwani Lamu, uvuvi ndio uti wa mgongo wa uchumi. Ukitazama ufuoni utaona boti za kisasa pamoja na mashua ambazo hutumika kwa uvuvi baharini. Mashindano ya uvuvi huwa ni sehemu ya maonyesho ya utamaduni wa Lamu. Wavuvi hupata nafasi ya kuonyesha utaalamu wao wa kumnasa samaki mkubwa zaidi na uwezo wa kuwavua samaki wengi. Mashindano haya yalilingana na msimu wa maonyesho ya tamaduni za Lamu. Wageni na wawekezaji huzuru eneo hilo na hivyo wavuvi huonyesha uwezo na utajiri ulioko katika uvuvi wa baharini. Wakati wa mashindano haya, wanaoshiriki hukusanyika hapa ufuoni. Kila boti lina wavuvi wasiopungua wawili na wasiozidi wanne. Kwa pamoja wote hung'oa nanga kuelekea bahari kuu saa 8 usiku. Na itimiapo saa 6 dhuhuri, aliyefanikiwa kurejea ufuoni na shehena kubwa zaidi hutangazwa mshindi.
Mpaka sasa sisi boti yangu inaongoza ikiwa na kilo 88.5 na wingi wa kilo kuna kilo 666.
Fuad Sheyumbe ana chombo anachokiita Big Fish, yaani samaki mkubwa. Amekitumia katika mashindano haya mara 5, ila aliibuka mshindi mara 3 tu. Kulingana naye, mashindano haya sio mbinu ya kupata chakula tu, bali pia huwapa nafasi wakazi wa Lamu kujivunia tamaduni zao.
Tuna mashindano aina mbili. Tuna mashindano category A, wanalenga samaki wa juu, pelagic fish. Alafu tuna mashindano ya chini, demersal fish. Kwa hivyo hali ya hewa kwa samaki wa juu ilikuwa ni hali mzuri, lakini kwa sababu ya hali ya hewa kwa samaki wa chini kidogo ilikuwa ni matatizo, kwa sababu maji yanaenda sana, current, very strong current.
Ali Rashid Ali pia alishiriki na alifanikiwa kusafiri zaidi ya maili 35. Alifanikiwa kuvua tuna wengi.
Tumepata samaki kwa mmoja tumepata kilo 88, lakini kwa wote kwa wingi tumepata kilo 480. Samaki saba hao.
Kulingana na Ali, changamoto kuu inayowakumba wavuvi eneo hili ni kukosekana kwa vyombo vya kutosha vya uvuvi wa kisasa na pia majokofu ya kuwahifadhi samaki wanaovua, kwani wasiponunuliwa samaki hawa huharibikia mikononi mwao.
Vifaa vyetu ni kidogo, pia tungeomba serikali yetu pia tusaidie, kwa sababu hakuna cold store. Tukija na samaki kama vile tunahangaika, kwa sababu matajiri hawezi chukua mtu zaidi ya kilo, yani hawezi chukua zaidi ya tani 2.
Mohamed Bwana ni mwanataaluma wa uvuvi. Alifanya utafiti mwaka wa 2008 na kubaini manufaa ya uvuvi kwa wakazi.
The impact, this guy is still very poor because he's manipulated by the middlemen and the brokers, because he doesn't have the facilities required for the fishing.
Kulingana naye, licha ya kuwa huu ni utamaduni wa tangu jadi kwa wakazi wa Lamu, wengi wanaishi maisha ya ufukara, kinyume na mataifa mengine ambapo wavuvi ni wakwasi.
Lamu has the highest species of fish. It's called the Northern Bank. It's known the whole world. We are so blessed that the Mozambique and the Somali current meet somewhere in Kiunga. So we have full of fish. We can fish throughout the year, and maybe 20, 40 miles away from here, we have all the fish.
David Kagina, K24 Wikendi.